Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Imani ya Kikristo, tukiangazia mlango ule wa 15 katika Wakorintho wa kwanza, na yako mambo ya kimsingi kabisa kama ambayo kila Mkristo anatakiwa kuyajua kama mwenendo wake katika Bwana utakuwa ni mwenendo unaofaa na kustahili. Wiki yetu hii ni ya pili, na leo tunataka tunaendelea na kile ambacho tulikuwa tukiangazia jana. Tumekuwa tukiangalia swala zima la dhambi, kwamba Mungu anaangaliaje dhambi, anaishughulikiaje dhambi, na kwa maana hiyo leo nataka tuendelee pale tulipokuwa tumeishia jana. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao utaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe na kwa ajili ya vile ambavyo umekuwa ukisikiliza na umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na umekuwa ukiwafundisha na kusababisha wengine nao waweze kusikiliza na waweze kujua kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza na kukifahamu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana, maombi yako ni ya muhimu, wewe ni nguzo muhimu sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na kwa maana hiyo wewe umefanyika kuwa baraka kwa ajili ya wengine. Wewe ni baraka kwa ajili ya wengine. Unasababisha maisha ya watu yanabadilika, unasababisha maisha ya watu yanajengeka, yanaimarika katika mwenendo wao na Kristo. Na hivyo kufanya Mungu ambaye ni baba yako kufurahi sana sana kuwa na watoto wenye uelewa, kuwa na uhusiano na watoto wake, uhusiano ulio mzuri, uhusiano usiokuwa na kasoro, uhusiano usiokuwa na dosari wala mawaa. Na yote hii ni kwa sababu ya utii wako wewe wa kuamua kuchangia gharama za kupeleka Injili, na watu wengi basi, Wakristo wengi wanapata ufahamu, na hata wale wasiokuwa Wakristo pia wanapata kumwamini Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tulikuwa tukiangazia eneo la dhambi, na tukawa tumeangalia kwamba dhambi ni nini mbele ya macho ya Mungu, na tukaona kwamba dhambi ni uasi. Ukisoma waraka kwanza Yohana mlango wa 3 mstari wa 4, dhambi ni uasi, atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na tukaona kwamba dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adamu, na dhambi hiyo ikasababisha mauti kwa watu wote. Lakini pia tukaona kwamba Yesu Kristo alikuja akaiondoa hiyo dhambi hapa ulimwenguni. Na kipindi kilichopita tulikuwa tunaangazia Walawi mlango wa 16, tunaangalia jinsi ambavyo dhambi inashughulikiwa. Sasa kabla ya kuendelea, niweke angalizo dogo hapa ambalo naamini la muhimu. Watu wengine wanaposikia nikifundisha na nikisoma vile ambavyo neno linazungumza kuhusu ambavyo dhambi imeshughulikiwa, wanadhania kwamba nasema kwamba Mungu anakubaliana na dhambi. Mungu anaichukia dhambi, lakini Mungu hamchukii mwenye dhambi. Tarudia tena. Mungu anaichukia dhambi, lakini anampenda mwenye dhambi. Kumbuka Yesu Kristo alipokufa anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo anakufa, anatolewa kwa ajili ya ulimwengu, ulimwengu wote ulikuwa katika dhambi. Kwa hiyo Mungu anampenda mwenye dhambi, lakini anaichukia dhambi. Sasa lazima ujifunze na uweze kutofautisha hayo mambo mawili. Na kwa sababu hiyo tukaona kipindi kilichopita kwamba anasema kama ambavyo dhambi, amesema kama ambavyo mashariki iko mbali na magharibi, ndivyo ambavyo pia ametutenga na dhambi zetu. Na kwa maana hiyo nataka ulijue hilo. Na tunapozungumzia jinsi ambavyo dhambi imeshughulikiwa, usije na propaganda zako akasema kwa hiyo sasa mwalimu, ina maana dhambi sasa, kwa hiyo dhambi watafanya dhambi tu kwa sababu dhambi imeondolewa milele, kwa sababu dhambi imeshughulikiwa. No, usiwe namna hiyo. Hebu kuwa kama mtoto wa Mungu. Kumbuka Yesu Kristo alikuja kutuokoa kutoka katika dhambi zetu.
Kama Yesu Kristo hakukuokoa kutoka katika dhambi zako, na kwa sababu hiyo kwamba wewe uko huru kutoka katika dhambi hapa duniani, maana yake ni kwamba hakuna mwingine wala hakuna kitu kingine chochote kinachoweza kukuokoa kutoka katika dhambi zako. Na hao wanaokufundisha na kukudanganya kwamba utakuwa huru kutoka katika dhambi baada ya kufa, wanakudanganya, wanakupeleka jehanamu ya moto. Maana yake kama mauti, kifo ambacho ni mshahara wa dhambi, ndio inaweza kukusababisha wewe usifanye dhambi, maana yake ni kwamba kifo kimekuwa ndio mwokozi wa maisha yako na wala sio Yesu Kristo tena. Na nenda kasome Biblia yako, nionyesha kipindi kilichopita nini, mauti itatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo kama mauti ndio imekuokoa, maana yake unakaa katika mauti na unaenda katika ziwa la moto. Kwa hiyo ni muhimu ukaanza kuamini. Kwa nini tunamwamini Yesu Kristo? Sababu mojawapo tunamwamini Yesu Kristo sio tu kwamba tunaamini yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye mwokozi wa ulimwengu, lakini pia tunaamini ametuokoa kutoka katika dhambi zetu. Kwa nini? Kwa sababu alishughulikia dhambi. Kwa hiyo nikakwambia Mungu anaichukia dhambi. Sasa na Mungu anaichukia dhambi kiasi gani? Twende kwenye Warumi 8 tusome ile mstari wa 3. Nitakusomea kwenye SUV kwanza, alafu baadaye tutarudi kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi: maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Alihukumu dhambi katika mwili. Sasa ngoja nikusomee kwenye Biblia ya Habari Njema uone inavyosema. Anasema Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Mungu alimtuma mwanae akiwa mwenye mwili sawasawa na miili yetu sisi wenye dhambi, ili aikabili dhambi, na kwa mwili huo akaiangamiza dhambi. Sasa kuna vitu viwili nataka uvione hapa rafiki. Kitu cha kwanza anasema Mungu amemtuma mwanae akaja katika mfano wa mwili wetu, mwili ulio wa dhambi. Kwa nini? Mmoja anasema ili aikabili dhambi. Kwa anaikabili dhambi kwa niaba ya nani? Ameikabili dhambi kwa niaba yako wewe, ameikabili dhambi kwa niaba yangu mimi. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba mimi na wewe hatuna uwezo wa kukabiliana na dhambi. Ndio maana Mungu akamtuma mwanawe akaja katika mwili ambao unafanana na miili yetu yenye dhambi, ili aweze kuikabili hiyo dhambi kwa niaba yako wewe na kwa niaba yangu mimi. Hilo ni moja. Lakini la pili anasema akaiangamiza hiyo dhambi. Kwa sio tu kwamba amekuja kuikabili hiyo dhambi kwa niaba yetu, lakini pia ameikabili katika namna ambavyo ameiangamiza. Kwa dhambi imeangamizwa. Kumbuka tunazungumzia asili ya dhambi iliyotokana na uasi wa Adamu. Usilisahau hilo rafiki. Uasi wa Adamu ambao ni dhambi ilisababisha sisi tutengwe na Mungu. Lakini utii wa Yesu Kristo imesababisha sisi tukubaliwe na Mungu. Sasa kwa lugha nyingine tuligombana na Mungu kwa sababu ya uasi wa Adamu, na tumepatanishwa na Mungu kwa sababu ya utii wa Kristo. Kwa hiyo uasi wa Adamu ulisababisha sisi tugombane, tutengwe na Mungu, lakini utii wa Yesu Kristo umesababisha sisi tupatanishwe na Mungu, turudi kuunganika na Mungu. Sasa haya ni mambo ya muhimu sana ya kuyaelewa. Sema saa nyingine sasa tunapata changamoto kuyaleta na kuyaelezea katika kanisa, kwa sababu kanisa nalo bado linahitaji maziwa sana. Tukiweka vitu vigumu vigumu kidogo inakuwa saa nyingine inakuwa shida. Kwa hiyo niseme hilo likae sawa. Kwa hiyo nataka turudi kwenye Waebrania mlango wa 9 sasa. Kwenye Waebrania mlango wa 9 nikukumbushe tu haraka haraka, tulipita tukaangalia katika Lawi mlango wa 16, tukaangalia jinsi ambavyo dhambi ilikuwa ikishughulikiwa. Tukaona kwamba katika Waebrania mlango wa 5 utaratibu ambao Mungu ameuweka wa dhambi kushughulikiwa za watu ni kupitia kuhani mkuu. Tukaona katika Agano la Kale walikuwa wana kuhani mkuu anayeitwa Haruni, na huyu Haruni alikuwa anaingia kushughulika na dhambi mara moja tu kwa mwaka. Ndivyo Waebrania 9 inavyotueleza. Na tulivyoangalia kwenye Lawi tukaona kwamba huyu alivyokuwa akiingia, kitu cha kwanza huyu kuhani mkuu alikuwa anaingia kwanza, anakuwa na dume la ng'ombe na kondoo kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe na kwa ajili ya familia yake. Alafu mbili, anakuwa na mbuzi wawili pamoja na kondoo kwa ajili ya dhambi na makosa na uchafu wa taifa zima la Israeli. Na huu mchakato ulikuwa unafanyika mara moja tu kwa mwaka. Sasa sitaki kuangazia sana kuhani mkuu alivyokuwa akitoa sadaka yake tu, nataka tuangazie kwenye taifa la Israeli lilivyokuwa.
Tukaona kwamba kulikuwa kuna mbuzi wa kwanza. Mbuzi wa kwanza alikuwa anaekewa mkono na kuhani mkuu. Kuhani mkuu anapoweka mikono yake juu ya yule mbuzi, maanake alikuwa anaachilia maovu, anaachilia uasi, anaachilia na dhambi za Israeli juu ya yule mbuzi. Yule mbuzi anaitwa Azazeli. Na yule mbuzi basi anachukuliwa na mtu, anapelekwa nyikani kwenda kuraruliwa na wanyama wakali. Lakini tukaona pia mbuzi wa pili alikuwa anachinjwa na damu yake ilikuwa inatumika sasa kuleta upatanisho kati ya wana wa Israeli na hema ya kukutania na madhabahu pamoja na patakatifu. Kwa lugha nyingine, ile damu ilikuwa inatumika kuondoa uchafu, kuondoa makosa na dhambi za wana wa Israeli ambao zilikuwa zimeingia katika hema ya kukutania, zimeingia katika madhabahu na zimeingia katika nini? Katika ile patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ile hema ya kukutania ilikuwa inakaa katikati ya wana wa Israeli. Kwa hilo lilikuwa linafanyika na yule mbuzi wa pili. Alafu yule kondoo alikuwa anachinjwa, alafu sadaka yake inakuwa ni damu yake inatumika kwa ajili ya dhambi, mpatanisho mbele za kumpatanisha mwanadamu na Mungu, ndio ilikuwa kazi ya yule kondoo. Na nyama, ngozi, mafuta na kila kitu kilikuwa kinawekwa kwenye moto, kinateketezwa. Na hii ilikuwa inafanyika nje ya hema kukutania, nje ya jiji, nje ya lango. Na nikakueleza kwamba sadaka hizi zote tatu zilikuwa ni picha ya Kristo. Sasa kumbuka, Kristo anakuja, yeye sio ukuhani wake mkuu sio kama ukuhani wa Haruni. Yeye hana dhambi, hana doa, hana dosari, hana mawaa. Kwa hiyo alikuwa hahitaji kutoa dhabihu yoyote ama sadaka yoyote kwa ajili yake mwenyewe. Badala yake yeye akageuka akawa ndo Azazeli wetu. Alivyokwenda pale mto Yordan kubatizwa na Yohana Mbatizaji, kumbuka Yohana Mbatizaji anatokea kwenye familia ya kikuhani. Na Yohana 1:29 anapomuona Bwana Yesu anakuja, Yohana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo alipoingia kubatizwa pale Yordan, maana yake ni kwamba dhambi ya ulimwengu iliwekwa juu ya Yesu Kristo. Maovu yetu na uchafu wetu uliwekwa juu ya Yesu Kristo. Alivyotoka kwenye maji akapelekwa na Roho Mtakatifu jikani kwa muda wa siku 40 kujaribiwa na Ibilisi. Lakini pia tunaona katika Waebrania mlango wa 13 anasema Kristo naye alikufa nje. Labda nikasome, maana nikisema tu haraka haraka hii. Twende Waebrania mlango wa 13. Mlango wa 13 anasema hivi. Anasema nianze mstari wa 8. Waebrania 13 anasema Yesu Kristo, sio hapo, sorry. Okay. Tuanze mstari wa 10. Anasema tuna madhabahu ambayo wale waihudumuo ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. 12. Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Umeiona hiyo rafiki? Basi na tutoke tumwende nje ya kambi tukichukua shutumu lake. Maana hapa hatuna, okay, hatuna. Kwa anazungumzia kwamba Yesu naye, kwa kunaona kila sadaka ilikuwa ikifanyika ilikuwa inaleta picha ya Yesu. Sasa tukirudi kwenye mlango wa 9, tutaenda ule mstari wa 11. Anasema hivi, Waebrania 9:11. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Sasa kumbuka utaratibu wa Mungu ulivyokuwa umewekwa. Ukisoma kwenye ule mstari wa ule wa 7 kama alivyokueleza, anasema lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhabihu na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuhani mkuu katika Agano la Kale alikuwa anaingia mara moja tu, na alikuwa akiingia lazima aingie na damu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuonyesha kipindi kilichopita kwamba pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi.
Kwa hiyo anasema hapa Kristo naye ameingia patakatifu patakatifu, ameingia katika hema iliyo kubwa zaidi, hema iliyo kamilifu zaidi, ameingia na damu yake mwenyewe akatupatia ukombozi wa milele. Ukombozi wa milele. Sasa neno ukombozi wa milele maana yake nini? Twende kwenye Waefeso 1:7, alafu baada hapo tutaenda kwenye Wakolosai 1:14. Waefeso 1:7, alafu baada hapo tutaenda kwenye Wakolosai 1:14. Waefeso 1:7 anasema hivi: katika yeye huyo, yani Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo anatuambia kwamba msamaha wa dhambi ni ukombozi. Lakini tukienda kwenye Wakolosai mlango wa kwanza, Wakolosai mlango wa kwanza na mstari ule wa ngapi? Mstari wa 14, anasema hivi: ambaye katika yeye, yani Kristo, tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo nataka turudi kwenye Waebrania 9, lile neno ukombozi tulibadilishe tuingize neno msamaha wa dhambi. Na kwa maana hiyo itasomeka namna hii. Tukirudi kwenye Waebrania 9 11 hadi 12, Waebrania 9 11 hadi 12 inasomeka namna hii. Anasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi, badala ya ukombozi na akiisha kupata msamaha wa dhambi wa milele. Msamaha wa dhambi wa milele. Anamaanisha nini anaposema msamaha wa dhambi wa milele? Anaposema msamaha wa dhambi wa milele, unapozungumzia neno milele, milele maana yake hicho kitu hakina mwanzo wala hakina mwisho. Maana yake kiko milele, hakina mwanzo wala hakina mwisho. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu Kristo, sio tu kwamba tumeoshwa na kusafishwa na dhambi yetu ikaondolewa milele yote, lakini maana yake ni kwamba katika records za Mungu hakuna sehemu yoyote ambayo inaonyesha wakati wote kwamba wewe au mimi tuliwahi kufanya dhambi. Kwa hiyo kwa kila ambaye anamwamini Yesu Kristo, kwa kila ambaye amekubaliana na sadaka ya Yesu Kristo, rekodi ya mbinguni inaonyesha kwamba hakuwahi kufanya dhambi yoyote. Na ndio maana kama unakumbuka kipindi kilichopita, ni wakati tunakusomea kwenye Ufunuo kuonyesha habari ya hukumu itakayofanyika, unakumbuka tuliona kwamba vililetwa vitabu na kikaletwa kitabu, na kile kitabu kimoja kilikuwa ni kitabu cha uzima, na vile vitabu vilikuwa vimeandikwa makosa ya watu ambao majina yao hayakuwepo katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo wewe ambaye jina lako katika kitabu cha uzima likoje? Limebakia katika kitabu cha uzima kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu umekubali kwamba kweli aliondoa dhambi yako na kwamba akakupatia msamaha wa dhambi wa milele, na kwa maana jina lako limebakia katika kitabu cha uzima. Ndio maana wewe huna kitabu chako kilichoandikwa matendo yako, huna. Wale wafu ambao majina yao hayako katika kitabu cha uzima walihukumiwa sawa sawa na matendo yao yaliandikwa katika vitabu. Kwa hiyo anaposema tumesamehewa milele, maana yake ni kwamba katika records za mbinguni hakuna sehemu yoyote ambako pameandikwa makosa yako. Maana yake damu ya Yesu Kristo imeondoa milele. Hilo ni la muhimu kalielewa sana. Sasa hiyo ni upande mmoja, lakini nataka tuende kwenye Wakolosai pia nikuonyeshe kitu. Tuna Wakolosai mlango wa pili. Wakolosai mlango wa pili na mstari ule wa ngapi? Tuanze mstari wa nianze mstari wa 13 mpaka wa 14. Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Akiisha kusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Sasa niruhusu mstari wa 13 na wa 14 nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Inasomeka namna hii. Anasema hivi, anasema mlipokuwa wafu Katika dhambi zenu na kutokutahiriwa katika asili yenu ya dhambi. Kumbuka mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kwa hiyo tulivyokuwa wenye dhambi kwa sababu ya uasi wa Adamu, tulikuwa tumekufa mbele za Mungu. Lakini Kristo alipokuja ametufufua, ametuhuisha, tumehuisha, tumerudishiwa uhai pamoja naye. Kwa hiyo anasema mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutokutahiriwa katika asili yenu ya dhambi, Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo. Alitusamehe dhambi zetu zote. Alitusamehe dhambi zetu zote. Kwa hiyo tumesamehewa dhambi zetu zote. Anamaanisha nini? Anamaanisha walau mambo mawili makubwa. Kitu cha kwanza anaposema tumesamehewa dhambi zetu zote, maana yake anamaanisha kila aina ya dhambi, kila aina ya makosa ambayo umewahi kuyafanya umesamehewa. Na umesamehewa muda gani? Kufuatana na Waebrania 9:11, 12, umesamehewa milele. Hilo ni la kwanza. Alafu la pili anazungumza, anasema nini? Anasema kwamba umesamehewa dhambi zetu zote ama makosa yetu yote. Maana yake anamaanisha pia wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao, akimaanisha milele. Kwa hilo lishike hilo. Kwa hiyo mstari wa 13 anasema kwamba tumesamehewa dhambi zetu zote. Sasa mstari wa 14 anasema hivi, akisha kuifuta ile hati yenye mashtaka yaliyokuwa yanatukabili pamoja na maagizo yake, akiiondoa isiwepo tena, akigongomea kwenye msalaba wake. Kwa hiyo anasema sio tu kwamba ametusamehe ama ameondoa dhambi zetu zote ama amefuta makosa yetu yote ama amefuta dhambi zetu zote, lakini anasema pia kwamba hati ya kutushtaki, yani torati, yani sheria, yani amri kumi. Kumbuka Warumi 5:20, no, Warumi 3:20 nasema kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria ama huja kwa njia ya amri kumi. Usiue, usizini, usiibe, Kwa hiyo kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Lakini pia Warumi 4:15 inasema pasipo sheria hapana makosa. Kwa hiyo ina maana sheria ama amri kumi ndio zinasababisha watu wakose. Kama sheria hamna, uwezo kuvunja sheria. Ili uweze kuvunja sheria lazima sheria iwepo. Alafu Warumi 5:13 inasema kwamba dhambi haihesabiwi pasipo sheria. Kwa hiyo ina maana sheria ndio inasababisha dhambi ihesabiwe dhidi yako. Kwa hiyo kama sheria au torati au amri kumi Yesu Kristo ameiondoa, ameigongomezea msalabani, ameiondoa isiwepo tena kabisa. Ona picha hii. Kwa hiyo dhambi zako zimesamehewa zote, zimesamehewa milele, zimeondolewa. Na kitu ambacho kingesababisha dhambi ihesabiwe dhidi yako ambayo ni sheria, torati, amri kumi, ameipigilia pale msalabani, nayo ameiondoa. Na hii ni kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo. Na hii wanaofaidi ni wale wanaomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo imeondolewa milele. Kwa hiyo hakuna kitu cha kushtaki tena. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake sasa hii inatupeleka katika Waebrania mlango wa 10. Waebrania mlango wa 10, na nitaanza ule mstari wa 10. Waebrania mlango wa 10 mstari ule wa 10. Waebrania 10 mstari ule wa 10, alafu anasema namna hii. Anasema hivi. Anasema katika mapenzi hayo. Kumbuka ukisoma mstari wa 8 anasema kwamba mwili umeniwekea, nimekuja. Ngoja nianze mstari wa 8 mara moja. Anasema hapo juu asemapo dhabihu na matoleo ya sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyo amuru torati, ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza, yani agano la kwanza, ili kusudi alisimamishe la pili, maana yake agano jipya. Alafu 10 anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa lugha nyingine mmetakaswa, mmesafishwa. Alafu anasema 11, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Kwa hiyo anasema utaratibu wa agano la kale hauwezi kabisa kuondoa dhambi. Kwa wale wanaofanya maombi ya rehema kila siku kwamba ili dhambi ziondoke, dhambi haiwezi kuondolewa pasipo damu. Na anasema kwa sababu hiyo hayo maombi unayofanya hayawezi kuondoa damu, hayawezi kuondoa dhambi yako. Kinachoweza kuondoa dhambi zako na makosa yako ni damu ya Yesu Kristo, damu ambayo ilimwagika ikatolewa mara moja tu, ikakupatia ukombozi wa milele, ikakupatia msamaha wa dhambi wa milele. Kwa hiyo anaendelea anasema hivi, nitarudia tena mstari wa 11, anasema na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu, yani Kristo, alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo dhabihu iliyotolewa na Yesu Kristo ambayo ni damu yake inadumu hata milele. Kwa hiyo ndio maana imeweza kushughulikia dhambi zako milele. 13 anasema tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake, maana kwa toleo moja Amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa hiyo toleo moja la Yesu Kristo linakamilisha hata milele sisi tunaotakaswa. Anasema na Roho Mtakatifu naye anashuhudia, kwa maana baadaye husema hili ni agano, yani jipya, nitakaloagana nao baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. 17 Dhambi, anasema ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Anasema kwa kuwa sasa damu ya Yesu Kristo imeondoa dhambi zako, imeondoa dhambi yako milele, imeondoa makosa yako milele, imeondoa dhambi zako zote milele, basi hakuna haja ya toleo lingine kwa ajili ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu toleo la damu ya Yesu Kristo limeleta ukamilifu, limekukamilisha milele. Sasa badala ya wewe kupinga, ulitakiwa ushangilie na kupokea. Useme Yesu, wewe ni mwanaume, hakika kazi uliyoifanya ni kazi ya kutukuka. Asante kwa kushughulika na dhambi. Asante kwa maana dhambi sio tatizo tena katika maisha yangu. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.